Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya IBM, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala yanayohusu uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Nina points kadhaa hapa au topic nitakayokuwa naiongelea leo kwamba Magufuli as an ideology not just a name, kwa maana kwamba Magufuli kama itikadi, si tu kama jina. Magufuli kama Magufuli kama itikadi na si tu kama jina, ndicho unachotaka kukiongelea hapa. Na naongea hivi ni kwa sababu gani? Kwa sababu tuna mambo kadha wa kadha ambayo Waafrika kama Waafrika tunatakiwa tuyaangalie. Na mara nyingi sana nchi zetu hizi za Afrika zimekuwa zikiiga mifumo ya watu wa nje pasina kutengeneza mifumo yake yenyewe. Na nikiongea hivi naongea hivi kwa sababu gani? Kwa sababu mifumo hii ya watu wa nje, nchi nyingi za Afrika zimekuwa zikiwakandamiza wananchi wake kuhusiana na ukusanyaji wa kodi. Yaani zitaweka kodi kwenye kila mahali, yaani kila pahala patawekwa kodi, alafu utaambiwa huo ni uzalendo, lazima uipende nchi yako. It's okay, mimi sikatai kuipenda nchi yangu kama huo ni uzalendo, fine, kwa sababu kulipa kodi ni sawa kabisa. Hata Marekani ni watu wanaolipa kodi sana, na nchi inayoongoza kwa kodi nyingi ni nchi ya Canada, ambapo Canada unakatwa asilimia karibia 34, 35. Wanasema ukiwa na mapato makubwa mtagawana na serikali. Fine, haina shida, lakini lazima tuangalie tunapotaka kujilinganisha na nchi za watu wa wengine kule, je, sisi huku na wao tunafanana? Je, wao wana nini na sisi tuna nini? Lazima tuweze kujiuliza hili swali. Ndio maana naileta hii sasa kwamba Magufuli kama ideology, not just a name. Yani kama itikadi, sio kama jina tu. Yani ndio maana itikadi kama itikadi huwezi ukaizika. Hata ufanye nini itikadi hauwezi ukaizika. Ndio maana tunaipaswa kuielezea vizazi na vizazi, kwa sababu itikadi, there is no way utaizika itikadi. Ndio maana unaona, labda nijaribu kuongea hapa kitu kimoja uweze kunielewa, kwa mfano huu uweze kunielewa. Itikadi tunapoongelea ni kama vile dini ya Kikristo ni itikadi fulani, ni kama dini ya Kiislamu ni itikadi fulani. Ukimwongelea Mtume Muhammad ni itikadi ambayo hata ufanye nini hauwezi ukaondoa hiyo itikadi. Yani hata ufanye nini. Ukimwongelea Yesu Kristo ni itikadi ambayo hata ufanye nini huwezi ukaondoa. Huwezi ukasema kwamba nitaumaliza Uislamu kwa kuwaua Waislamu au nitaumaliza Ukristo kwa kuwaua Wakristo. By the way, tunaona Waislamu wamepitia mateso mengi, Wakristo pia wamepitia mateso mengi, lakini ile hauwezi ukaiondoa. Na uzuri wa hii itikadi ya Kiislamu na ya Kikristo ni itikadi za kimungu. Lakini hapa ninachoongelea, naongelea hizi itikadi ambazo pia ni Mungu amezileta huku duniani. Kwa ndicho ninachokiongelea. Kwa mtu mwingine naongea hivi kwa sababu kuna watu wanasema kwamba Bwana Magufuli alikuwa ni mtu wa ajabu sana, alikuwa ni mtu mbaya. Hata uongee namna gani, hiyo itikadi hauwezi ukaiondoa. Ndio maana unatakiwa unisikilize hapa naposema Magufuli kama itikadi. Magufuli sio jina tu kama jina, no, ni kama itikadi, ndicho ninachokiongelea. Kwa hiyo ndugu mpendwa ambaye unaendelea kunifuatilia, kwa nini naongea hivi? Naongea hivi kwa sababu nchi nyingi za Afrika tunataka kuiga mifumo ya ukusanyaji wa kodi kama jinsi ambavyo kule nchi za Ulaya na Marekani wanavyokusanya kodi pasina kuelewa wao wanakusanya kodi, je, ni kwa sababu gani? Unielewe vizuri hapa. Narudi kwa Magufuli. Magufuli alisema hivi, tunakimbizana na watoto wa masikini, watoto wa wanyonge kwenda kuwadai kodi, kukata kodi, mchicha amelima kodi, sijui ni hiki kodi, atafanya hivi kodi, kodi, kodi. Akasema tunaacha kodi ambayo Mungu ametuwekea kwenye ardhi, tunairuhusu watu waendelee kuichukua, waisafirishe kupeleka nje, kusafirisha mchanga yani manake na madini yachukuliwe yapelekwe nje. Tunaacha hii kodi hapa ambayo Mungu ametupa, tunaenda kukimbizana na watu ambao ni watu wanyonge wanaohitaji msaada, tena tunaenda kuwachukulia tena kodi kutokea kwao. Lakini bado tutaambiwa kulipa kodi, hata nchi za nje zinalipa kodi. Sawa, sikatai, lakini ninarudi hapa, ndio maana nikasema, kwani ni lazima tufuate mifumo ya watu wa nje?
Huku Afrika hatuna mifumo yetu tunayoweza kuitengeneza? Kwa sababu kama nchi za Afrika, Mungu alipotuumba sisi akatuweka Afrika hakukosea. Mungu alijua kabisa hawa ninawaumba na ninawaweka Afrika kwa maana kwamba na Afrika nitaibariki, itakuwa na kila kitu. Ndio maana Afrika utakuta kuna madini ya coltan, kuna madini ya cobalt, bauxite, kuna madini ya risasi, zinki, uranium, kuna madini ya helium, kuna madini ya dhahabu, kuna madini ya tanzanite kama hapa Tanzania, kuna madini ya almasi, kuna kopa, kuna madini ya fedha, sijui nitaelezea namna gani. Ukiacha hivyo kuna mbuga za wanyama, kuna mito, bahari na maziwa. Ukiacha hivyo kuna wanyama, ukiacha hivyo kuna mifugo kama mifugo, ukiacha hivyo kuna milima, ukiacha hivyo kuna... vyote hivi amevibariki hapa Afrika ili viweze kutunufaisha na kutufaidisha watu weusi. Sasa je, ni kwa nini lazima tufuate mfumo wa watu wa nini? Wa watu wa Ulaya na Marekani? Kwamba kule na wao wanalipa kodi. Swali, wana rasilimali kama tulizo nazo? Ni lazima wajikusanye kwa kodi wao kama wao. Je, wana rasilimali kama tulizo nazo? Ndio maana nikasema kwani ni lazima tufuate mfumo wa wale watu wa nje? Nataka niangalie hapa kwa sababu napoangalia kuhusiana na Magufuli kama itikadi, takuwa naongelea pia Gaddafi pia kama itikadi. Sio majina tu haya. Hizi ni itikadi kwa sisi watu weusi au kwa sisi wa Afrika. Hawa watu ni itikadi, ndio nataka niziangalie hapa hizi itikadi. Tunakumbuka mwaka 1969 na tisa, yes, 1969 ambapo mfalme Idris wa kwanza alikuwa ni kibaraka wa wazungu nchini Libya. Alipinduliwa na Kanali Muammar Gaddafi na rafiki yake. Tena walikuja na vifaru viwili tu wakapindua nchi, Gaddafi akashika hiyo nchi. Baadaye Gaddafi akaanzisha sera ya mapinduzi ya kijani inayojulikana kama Green Revolution ili kuleta mabadiliko makubwa katika sera ya kilimo Libya na kupunguza utegemezi wa kuagiza chakula nje. Kwa hivyo huyu Gaddafi akaweka miundombinu thabiti ya umwagiliaji na kuongeza ardhi kubwa ya kilimo nchini Libya. Lakini mambo haya kwa bahati mbaya usingeyakuta yanaripotiwa CNN na BBC. Ungeyakuta huko BBC na CNN wanakuambia Gaddafi anafadhili vikundi vya kigaidi au anaminya demokrasia. Lakini pia hii serikali ya Gaddafi iliwanyang'anya walowezi wa ardhi wa Kiitaliano na kuigawa kwa wananchi wa Libya, huku na serikali ikatoa ruzuku lukuki kwa wananchi. Lakini kwa kuwa pia nchi ya Libya inategemea mafuta kama bidhaa kuu wanayouza nchi za nje, mwaka 1970 Gaddafi akavunja mikataba yote ya mafuta na makampuni ya kigeni, akieleza wazi kuwa mikataba hiyo haikuwa inainufaisha Libya. Itikadi hii ndio nayoiongelea. Na mwishoni mwa mwaka huu 1970 karibia nchi zote wanachama wa OPEC wakaunga mkono juhudi hizi za Muammar Gaddafi na kupelekea kupanda kwa kiwango kikubwa cha bei ya mafuta duniani. Hii ikapelekea Libya kusaini mkataba mashuhuri unaojulikana kama The Tripoli Agreement ambao uliisaidia Libya kupata gawio kubwa zaidi kwenye uchimbaji wa mafuta. Hii ikasaidia serikali ya Muammar Gaddafi kupata zaidi ya dola bilioni 1 kutoka kwenye biashara ya mafuta katika kila mwaka wake wa kwanza madarakani. Katika mwaka wake wa kwanza madarakani. Haya pia usingeweza kuyaona BBC. BBC wangekuwa wanakuambia tu ni jinsi gani Gaddafi anaminya demokrasia. Nafikiri unanipata vizuri. Kwa nini? Kwa sababu amewapiga pini. Na baada ya Muammar Gaddafi kushuhudia sasa makusanyo hivi makubwa ya kodi ya mafuta, mwaka uliofuata akaanzisha mpango wa kutaifisha makampuni yote ya mafuta yaliyokuwa yanafanya kazi nchini humo. Kampuni ya kwanza shughuli zake kutaifishwa ilikuwa ni British Petroleum, yani BP. Makampuni mengine yaliyosalia na yale ambayo yalikuwa yanakusudia kwenda kufanya shughuli za uchimbaji mafuta nchini Libya zilipewa sharti la asilimia 51 ya hisa zake kuwekwa chini ya Ya Libya. Na hii ikapelekea kukua kwa pato la mwaka kutoka dola bilioni 3.8 walioikuta mwaka 1969 wakati wa yule kibaraka Idris wa kwanza mpaka kufikia dola bilioni 13.7 mwaka 1974 na kupaa hadi dola bilioni 24.5 kwa mwaka 1979. Na kukua kwa pato la taifa kuliboresha haswa kuongeza au kuongezeka kwa hali ya maisha nchini Libya. Mfano, katika muongo wa kwanza wa utawala wa Muammar Gaddafi 1979, wastani wa pato la wananchi kwa mwaka lilikuwa mpaka kufikia dola 8170 kutoka dola 40 kwa mwaka 1951. Nilielezea vizuri hili. Yaani pato la mwananchi wa chini lilifika dola 8170 mwaka 1979, wakati mwaka 1951 kila mwananchi alikuwa anapata dola 40 na mafuta wanayo. Ehe. Sasa nataka niangalie hapa sasa. Kila mwananchi wastani wa pato la dola 8170 mwaka 1979. Kilichofanyika sasa, dola 8,000 ni utakuwa unaongelea milioni kwenye 17 kwenda 18. Yes, kulingana na rate namna zilivyo ni dola hiyo. Kwa hiyo kila mwananchi kwa kila mwezi kwa kila mwaka manake anakuwa na wastani wa dola milioni wa milioni pesa za Kitanzania shilingi milioni 18 mpaka kwenda milioni 19. Lakini kuna vipaumbele ambavyo vilikuwepo. Kwanza, Gaddafi aliweka elimu bure kutokea awali mpaka chuo kikuu. Afya ilikuwa bure. Umeme ulikuwa bure. Maji yalikuwa bure. Gharama zote za uendeshaji wa maji, uendeshaji wa umeme zilikuwa zinalipiwa na serikali ya Gaddafi. Kwa unaweza ukaona tofauti nayoiongelea kwamba sio lazima tuige mifumo ya nje, kwa sababu huyu aliamua kutumia kodi ambayo Mungu amewapa ya mafuta, na hii kodi ya mafuta akaendesha maisha ya wananchi yakawa rahisi. Mwaka 2007 shirika la Human Watch lilitangaza kuwa watu wa Libya wanaishi maisha bora sana kuliko nchi 14 za bara la Ulaya. Alitumia tu kodi aliyonayo pale, hakukuwa na makato, hakukuwa na kodi. Na mkopo Gaddafi ulikuwa ukikopa pale ni nini? Riba ilikuwa ni 0%, yaani hakuna riba, utarudisha kama ulivyokopa. Magari watu Libya walikuwa wananunua nusu ya bei, nusu ya bei ni serikali ndio inayolipia. Lakini ni kutumia nini? Kutumia kodi ambayo Mungu amewapa. Lakini sisi huku sasa nchi zingine za Afrika unaona yani ni mwananchi atakamuliwa huyo mpaka, yani wanasema ni kama ng'ombe anakamuliwa maziwa yanaisha mpaka damu inatoka sasa. Nafikiri ndio viongozi sasa, si ndio wanafurahi. Ndio maana tunasema je, kama Gaddafi aliweza na alikuwa hapa hapa Afrika na hakuwa na vitu vingi sana. Gaddafi alikuwa na mafuta na gesi na oili. Kama aliweza na akakusanya tani 247 za dhahabu, imekuwaje nchi zingine zinashindwa mpaka zianze kukamua wananchi kodi? Na hili ndilo ambalo unaona sasa, narudi kwa Magufuli alichokiongea kuwa tunakimbizana na watoto wa masikini kwenda kudai kodi, wakati kuna kodi ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka, tunaacha tu watu wanaichezea, wanaichukua kupeleka huko, wanaenda kuchezea tu, alafu wanarudi huko wanasema you are so poor. Poor nani poor? Sisi ni poor au nyinyi wazungu ndio poor mnaokuja kutengeneza vitu vya ajabu ajabu na kuja kutuibia madini yetu huko? Kwa ndio maana tunapoongelea Magufuli as an ideology, sio kama jina tu. Hii ilikuwa ni itikadi ambayo itikadi hii ndio inatakiwa iendelezwe. Sio lazima tukamuane kodi kwa wananchi. No, kuna kodi hapa Mungu aliyotupatia. Kama Gaddafi, angalia, alianza kujenga makazi, yani alikuwa anataka watu wote wa Libya wawe na nyumba. Lakini Gaddafi huyu huyu kijana akioa, kwa sababu Gaddafi alikuwa anaamini katika rasilimali watu, sio katika uzazi wa mpango. Maana uzazi wa mpango na wenyewe ni mipango ya wazungu kuendelea kupunguza idadi ya watu duniani. Alikuwa anaamini katika rasilimali watu. Na huyu huyu Gaddafi alikuwa kijana akioa anapewa vyumba viwili vya kuanzia maisha na dola 50,000. Ukiongelea dola 50,000 kwa Bongo bongo unaongelea milioni 100 na ndio unayoongelea. Ni kijana huyu ameoa na nini. Lakini mama mjamzito akijifungua alikuwa anapewa dola 5,000 mpaka dola 15,000 ya kujikimu uzazi. Dola 5,000 tukiongelea tutakuwa tunaongelea shilingi ngapi? Ni milioni 10 za Kitanzania kwenda mbele huko. Hii yote ilikuwa ni kwa nini? Hii yote ilikuwa ni kwa sababu Gaddafi aliamua kuitumia kodi ambayo Mungu amemwekea pale, mafuta aliyoyaweka pale, ndio akaamua kuitumia, na kwa wananchi kukaondolewa hizo kodi zote. Lakini wakati wa yule Idris, yule Idris wa kwanza, kulikuwa na hayo mambo ya makato makato, lakini watu huku wanafanyaje? Wanachukua mali wanaondoka nazo. Lakini zile raha za watu wa Libya zikawachosha. Na haya mambo kwa bahati mbaya unaweza ukanipinga kwa sababu wewe taarifa nyingi unazitoa CNN na BBC. Na BBC wasingeweza kutangaza habari ya hivyo. Hawawezi wakatangaza rais ambaye ameamua kuwajali wananchi wake katika nchi za Afrika. Ninakukatalia abadan katani. Hawakuweza na wasingeweza kutangaza. Na kukatalia hata ukibisha, hata ukipinga, na kukatalia. Ndicho kitu tunachokiangalia hapa ndugu yangu mpendwa. Kwa nini? Kwa sababu Afrika tumefika mahali tunaanza kukamatana wenyewe, kunyongana wenyewe. Kamua kweli kweli. Sasa tunajiuliza hizi kodi ambazo Mungu ameziweka, madini yote aliyoyaweka Afrika, inakuwaje kwaje? Ni jambo la ajabu eti kama nchi ya Kongo watu waanze kulipa kodi wakati kuna madini ya kila aina Kongo. Huko kwenye hiyo misitu ya Kongo mpaka wazungu wametengeneza running way za ndege msituni. Ni ndege zinakuja zinaleta silaha, zinawapa waasi, zinabeba madini, zinaondoka nayo. Hizi silaha wanaleta za nini huku Kongo? No, ni hii kuchanganya tu, Wakongomani waendelee kupigana, wao waendelee kuchukua na kuondoka na hizo mali hapo Kongo. Ndio maana siku moja nikasema, Wakongomani kama mnadhani wazungu wanawapenda, mngewaomba wawaletee matrekta, kwa sababu Kongo mna ardhi ambayo ardhi hiyo 89% ya hiyo ardhi ni rutuba tu ndani ya Kongo. Na Kongo mkilima sawa sawa, hiyo nchi yote ya Kongo na ukubwa wake, mkilima sawa sawa, mna uwezo wa kuilisha Afrika, mna uwezo wa kuilisha Ulaya na sehemu ya Marekani pia. Lakini wazungu hawa kwa nini wasiwaletee silaha nini? Amini, badala ya kuleta silaha kwa nini wasiwaletee vifaa vya pembejeo ili muweze kulima? No, no, no. Hawawezi wakafanya upuuzi wa namna hiyo. Mzungu ninayemfahamu mimi akuletee wewe pembejeo uje ulime, huyo mzungu atakuwa ameokoka sana. Yaani mumfanye awe mchungaji hapo hapo. Hatusemi kwamba wazungu wote ni wabaya. No, kuna wazungu wapo by the way wanakuja kusaidia watu. Lakini tunaongelea wale wazungu walioko kwenye system, kwenye ile mifumo ambayo ni mifumo mibaya. Ndicho tunachokiongelea. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, mwana IBM Channel, ndio maana nikasema Magufuli kama ideology hakutaka kufuata ile mambo ya wale watu wa kule nje kwamba sijui lazima ulipe sana kodi na no, aliamini katika kodi ambayo Mungu ameiweka katika ardhi, alafu tunaacha tu watu wanaichezea tu. Na ndio maana alipokuwa ameanzisha ile ripoti ya nini, ameunda tume ya kuchunguza mwenendo wa madini Tanzania. Unaona baada ya ile ripoti ilipokuja Tanzania kwenye hizo kampuni hizo za madini, mfano kama Acacia, umeona kutoka kuwa na shares serikali kama serikali, kutoka kuwa na shares 0% ikawa sasa na yenyewe ina umiliki wa 15% pale. Hiyo ilikuwa ni hatua kubwa, umiliki wa 15% kwenye hiyo kampuni kama serikali. Maana mwanzo haikuwepo hiyo, hakukuwa na hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wale wazungu hawawezi wakakubali. Na wakikubali hivyo, yani ndo maana wasemaga yani hawa wakitokea wazalendo wa namna hii, yani ni kunyongwa haraka sana na wazungu. Kwa nini? Kwa sababu wanasababisha kwamba wao watakula wapi. Ndio maana siku zote nakwambiaga Afrika bila Ulaya inawezekana. Ila Ulaya na Marekani bila Afrika haiwezekani, watakufa siku moja tu. Kwa nini? Kwa sababu wanajua nguvu iko Afrika. Ndio maana nilikuwa naongelea hapa Magufuli kama ideology. Magufuli na Gaddafi hawa ni watu ambao walikuwa kwa kweli ni watu walikuwa na nia ya dhati sana ya kutaka kuikomboa Afrika kutoka kwenye mikono hii ya mabeberu na watu wengine pia. Kwa hiyo ni hivyo basi, nikushukuru mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa mtazamaji mpya, na ingia hapa kwenye hii channel utakuta video nyingi sana zinazoelezea kuhusiana na uzalendo lakini na ukuu wa Mwafrika. Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Amina.